Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake. Kama mnavyonijua, pengine ambao mmeniona kwenye clip kadha wa kadha, ni mtu ambaye natamani, yani mimi ni mwenzao na wao walioweza. Mtu kama kuna kitu chochote ambacho amekiweza, naamini hicho kinaweza kikawa fimbo ya kumpiga shetani. Yani kumpiga kwa namna gani? Vile mtu kuna kitu amekiweza, kilikuwa kinamshinda, baada ya kukiweza akiwaambia wengine, basi wanaweza wakasaidika sana.
Naam. Naam.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya injili ya kazi. Unakuta dada anakaa Tukuyu, mimi niko hapa hapa Mbeya mjini, lakini amekuja hivi, amekuja kwenye harakati za kazi kwenda kujumua mzigo na mimi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya injili ya kazi.
Naam.
Unaona hata mikono mahali fulani imechafuka chafuka, lakini tunachomshukuru Mungu ni vile ambavyo wokovu umetutengeneza. Nilipomwona tu nikasema usinikimbie, nataka useme ushuhuda wako, nataka ushuhuda wako nautaka. Dada, Jumapili tunakuja kufanya ibada huko kambi, kuna anautaka ushuhuda wako. Lengo ni lini, ni nini? Sababu tunajua tumepewa leo na kuna mtu leo anataka kutoka kwenye shida. Kwa hiyo tutakapoendelea kusubiri mpaka Jumatatu, Jumapili, utajuaje mtu leo ameshapata shida zaidi ya vile ambavyo mngeongea leo angeweza kusaidika. Nampenda sana dada yangu huyu kwa sababu ameweza sana na Mungu amemsaidia sana sana. Kabla ya kujua wokovu, anasema yeye, anasema wewe mdogo wangu, wewe ulishatupa kujizini. Sema he, wenzo tulikuwa tunanunua waume za watu, unawahonga.
Naam. Naam.
Na alikuwa kama niweza kutafuta hela, alikuwa anavyo vile, alikuwa anavyo vingi. Lakini alivyookoka, ili Mungu ampe wokovu, amuonyeshe kwamba wokovu ni zaidi ya hela, hata vile vihela vingi vikawa havipo tena vingi kwa kiwango kile, lakini akawa na Mungu ni vihela vidogo, lakini hivyo vinamtosha na watoto wake watatu. Vidogo na vyote vinamtosha, sio kwa sababu zilikuwa ni nyingi zinaisha kuwaonga wanaume.
Naam.
Saizi kidogo unachokipata kinakutosha wewe na watoto wako.
Ndiyo.
Nisikuseme sana, karibu dada Hekima uweze kusema vile ambavyo Mungu alipokuokota kwenye dampo, ulivyosemaga mdogo wangu, unasema ulikuwa unajizini tu.
Pia eh,
Wewe ulikuwa hujafika, wewe cha mtoto, mimi nilikuwa muhuni. Namshukuru Mungu, ukorofi, ugomvi. Unapochekeshaga unasema unionage na sura ya kauzu hii.
naam.
Nilikuwa siingiliki kirahisi, nilikuwa yani mbabe mbabe kweli, lakini tunamshukuru Mungu ambaye ametukunja.
Eh, sana.
Karibu dada Hekima Sakitundu.
Namshukuru Mungu sana sana sana, Mungu wa watu wake ambao wamenifanya mimi kuwa hivi hai.
Ndio. Ndio.
Sikutegemea kufika wakati huu.
Kabisa dada, kabisa.
Namwamini sana huyu Mungu na namtegemea sana kupitia watu wake.
Ndio. Amen.
Ni kweli tulitoka kwenye namna nyingi mbaya ngumu ambazo kufika saizi endapo wengine hata migomba ingekuwa imeota katika nanili zetu, lakini
Kabisa kabisa. Ungewa wanawake za watu wangekuchoma visu.
yani tulikuwa watu fulani ambao hata ukipita kwa mtu ambaye ana mume wake anasema fisi imepita maeneo haya koo, yani mimi namshukuru Mungu sana.
Ndio. Anasema
Yani ilikuwa kama umepita nyumbani kwa mtu anasema fisi imepita hapa, endapo inaweza kanyang'anya mume wangu, lakini kumbe hata wazo hilo kwa muda huo hauna, ila sawa upo kwenye hayo mambo, lakini wameshakujua kusema huyu mtu
Ndio. Kwa sababu ameshakujua hivyo. Kila hata kama unamdai hela umeenda kuchukua hela yako, anasema nimekwisha sasa.
eh, na ni kweli, ni kweli kabisa namna hizo tulikuwa nazo, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa namna jinsi tunavyoendelea sasa.
Mume wangu nimemkuta na hekima. Ndio. Ndio.
Amekuwa dhahiri sana katika maisha yetu na familia zetu.
Ndio, ndio, ndio.
Matatizo mengine unaweza ukawa unasema tatizo limetokaneje, kumbe dhambi ulio nayo ndio iliyokufanya mpaka hapo ulipo. Lakini ninamshukuru Mungu sana kwa hivi sasa ninavyoendelea, sina tena wale waume za watu, lakini hata zile namna za kuwa na hamu ya kuwa na mume wa mtu, maana hutaki kuwa mume, kuwa peke yako, lazima uwe na mume wa mtu.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa mfano kama mimi nilifiwaga na mume wangu, kwa hiyo nilikuwa nasema mimi siwezi nikawa na mwanaume ambaye hana mke. Kwa nini nisiwe niwe na mwanaume wakati na mimi nilikuwa na mume wangu? Lakini namna nyingi tu ambazo zilikuwa zinajitokeza, lakini hata magonjwa yalivyokuwa yamekaa ndani ya mwili, tulivyogundua tu kusema anapofundisha huyu baba namna hizi za kusema ibada fanya, maombi fanya, 1 2 3
Ndio. Jiepushe na makundi ya ovyo. Kama hivi umetoka Tukuyu umekuja kuchukua mzigo hapa tu, nimekulazimisha sana, sema nataka ushuhuda wako, unakimbia una haraka, ila nataka ushuhuda wako ukawasaidia wengine.
Ndiyo kweli kabisa
Unajua ndio maana tunaongea haraka haraka ili usichelewe kule kazini.
kweli kweli kabisa.
Ndio.
Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wake, wametuwezesha sana wengine ambao tukiwa tumepita popote, yani tulikuwa tunaonekana yani na sura zingine hizi tulikuwa nazo, wengine zilikuwa kauzu kauzu tu, hata ukipita au na shida yoyote, lakini mtu lazima anakuchukulia kitu ambacho sio chenyewe.
Ndio. Ndio, ndio.
Na tumewahi ongelewa kauli ngumu ya kusema huyu mtu anakuwa na mume wangu, kumbe huyo mtu hajawahi hata kutongoza hajawahi, lakini inatokea tu hiyo namna.
Ndio, ndio. Si wameshakujua ndo hivyo ulivyo, shetani sana.
Ehe. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa namna jinsi tunavyoendelea sasa, lakini inawezekana kabisa na mwingine ambaye kama utakuwa ulikuwa upo unaishi maisha kama niliyokuwa naishi mimi, inawezekana ukaishinda hiyo dhambi na namna zozote ambazo zitakuwa zinaendelea ndani ya maisha yako au magonjwa, Au fikra mbaya, jua tu kabisa kuna chanzo, lakini katika hicho chanzo inawezekana kukishinda.
Ndio, ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Amen.
Nitoe utata hapa uliposema kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wake.
Naam.
Sababu watu wengi wanasema mshukuru Mungu tu, mnamtukuza mwanadamu. Sasa tunachojiuliza kwenye dini tumepita sana.
Naam, naam.
Unajua tumesali sana.
Ndio.
Na tulipopita kwetu tulikuwa tunaambiwa tu acha dhambi, jehanamu inakuja, mtakufa.
Ndio.
Au mwingine analia sema wanangu, naumia sana wanangu, Moyoni mwangu nina mzigo, amjui nawapenda kiwango gani wanangu.
Moyoni mwangu. Kweli kabisa.
Oh, haleluya. Oh, Bwana Yesu. Mchungaji analia machozi kabisa, lakini yale machozi kwa sababu yanatoka tu mdomoni, anashindwa, yani anashindwa kuriski maisha yake.
Kweli kabisa.
Unajua kumsimamia mtu mzima ni shughuli.
Ni shughuli.
Anajilisha kama hivyo na watoto wako.
Naam.
Unajilisha, au mtegemei mtu, alafu mchungaji
Ndiyo, hela zilikuwepo na unahonga mume wa mtu, unampa tu akija tu tumayai nini. Yaani sio kwamba
Aondoke, yani anajua akija kwako unampa wewe kila kitu, unampa na hela, unambebea na mayai.
Kweli tumayai unamkaangia. Yaani ni namna fulani tu ambayo yani ukielewa tu kile ambacho tunakiongea basi inawezekana ukatoka kwenye maeneo hayo.
Ndio. Kabisa.
Lakini kama huoni
Alafu sasa tukiwa hivyo wachungaji kwa unapeleka sadaka anapokea. Sasa mchungaji amekubali, yani amekubali yeye usilete, anasema bora nyime ile sadaka yako lakini ubadilike.
Anapokea. Na pia wachungaji hao wengine walikuwa wanatutongoza.
Mwe.
Wanatutongoza tu vizuri na kabisa, una 100% unasema huyu ni mchungaji anaendesha kanisa sehemu fulani, lakini ukisema namwambia nani sasa? Unatongoza tu na mchungaji fulani, tulikuwa wanywaji wa tubia, utakuta amesema kachukue kamoja pale, tulifanya vyote hivyo.
Dada. Ndio.
Lakini pamoja na hayo inawezekana, inawezekana kama imewezekana kwa sisi wengine ambao tulikuwa na namna nyingi nyingi nyingi, sio tu hizi nyingi nyingi, tukwambie mangapi mtu wa Mungu, inawezekana kuishinda dhambi.
Amina. Ndio. Mengi, mengi, ukorofi, ubishi, ni ulikuwa mbabe sokoni, shuleni ndo sisi.
Shuleni, sokoni, shuleni maana kuna jamaa fulani nilimshuhudiaga kusema ndugu, inawezekana ukaishinda dhambi. Akasema hivi unakumbuka kusema uliwahi kuniumiza? Akawa ananionyesha kovu kabisa. Yupo maeneo haya, lakini mimi ndo nipo Kiwira, mimi nimezaliwa Mwakaleli, lakini alipo maana yupo maeneo ya huku huku mjini, lakini nilipokuwa namshuhudia tulivyokuwa tumekutana mahali, akasema unajua kusema wewe umewahi niumiza mimi na Lula, tulianzia Lula, unasema ya kwangu mimi ya kwangu, tukaanza kugombana, lakini anavyokuona saizi ni tofauti na vile ambavyo alikuwa anakuchukulia kwa kipindi hicho.
Ndio. Huku mjini Mbeya.
Lakini pia tunamshukuru Mungu sana, mtu wa Mungu, lakini inawezekana kuishi kwenye maisha ambayo ni ya raha kabisa.
Ndio. Kabisa.
Wewe mwenyewe unajionea kwa macho yako.
Amina. Ndio.
Amen.
Basi kwa sababu ya muda ni kuache dada uende kutafuta mzigo kwa ajili ya biashara.
Naam.
Nimshukuru Mungu kwa ajili ya elimu ambazo zimetusaidia. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi ambaye ametusaidia japo mioyo yetu ilikuwa migumu. Utaki ukisimamiwa, ukiulizwa, yaani tunaambiwa lete simu yako tuangalie message zilizoingia, unaanza kusema nani huyu anikague? Lakini sasa hivi unavyoona kasimu kako una watoto wazima sasa hivi. Wakina Subi ungekuwa unawakanya kwa uhuru.
Watu wazima. Hawezi.
Lakini sasa hivi unakuwa una uhuru kwa sababu unajua mtoto mwenyewe anajua nimebadilika.
Naam, naam, naam.
Lakini usingeweza vile mwanzo.
Kwa kweli wangetushinda kabisa, watoto wangetushinda.
Kwa kweli kabisa kabisa. Tuache tumshukuru Mungu. Sasa hizi hata ukimwambia mtoto natamani uishi kama ninavyoishi mimi, una uhalali wa kumwambia hivyo.
Naam. Kweli kabisa.
Lakini pia hata mtoto mwenyewe masikio akiwa juu kama kisungura, uko unamlea asikia anapita huku na kule, unakuwa umetimiza haki yako wewe. Baadaye unasema Mungu wangu sina hukumu juu ya mwanangu.
Kweli kabisa. Naam.
Nimejaribu kumlea kwa namna moja mbili tatu, hata kama yeye hajanielewa, lakini wewe umethubutu.
Naam.
Yaani umfundishi mtoto kitu ambacho ukiishi.
Naam.
Unamfundisha mtu au mtoto kitu ambacho unakiishi.
Ninachokiishi. Naam, naam, naam.
Kikimshinda wakati umetimiza wajibu.
Naam.
Basi akikiweza atakushukuru maisha yake yote.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu awabariki sana.
Sana, sana.
Amen.